Taratibu za serikali zimeanza na hiki kikao cha leo ni kikao kama cha pili au cha tatu kwa leo katika mfululizo huo wa maandalizi ya kumzika kiongozi wetu, na nafikiri kesho Mheshimiwa Makamu wa Rais ataongea tena na taifa kwa ajili ya kueleza sasa zile taratibu na tarehe na namna ambavyo maziko na mazishi kwa ujumla wake ya kiongozi wetu mpendwa yatafanyika. Lakini leo tu labda kwa maana ya wananchi kujua, wasione serikali imekuwa kimya. Tumekuwa kwenye maandalizi hayo. Ni msiba mkubwa. Tumeondokewa na kiongozi mwenye maono, kiongozi mwana mapinduzi, kiongozi mzalendo. Kwa hiyo aina ya maziko ya kiongozi inahitaji sana maandalizi. Kwa sehemu kubwa leo kulikuwa na vikao vya maandalizi.
Labda Watanzania wamekuwa na simanzi toka kupata taarifa hizi. Kwa maana ya msemaji wa serikali, ni muda gani sasa ambao tunaweza tukasema makamu wa rais anaweza akalizungumzia hili ili wawe tayari kumsikiliza?
Kama nilivyosema, kumekuwa na vikao vingi leo. Kwa mfano, kumekuwa na kikao cha kamati tendaji ya makatibu wakuu, imechakata ratiba nzima. Lakini jioni leo kama ulivyosema, kwa mawaziri na makatibu wakuu wengine ambao hawaingii kwenye kamati ile tendaji, pia ratiba imeletwa na kimsingi imekamilika. Sasa kesho tutarajie wakati wowote kuanzia majira ya saa 3:30 asubuhi, Mheshimiwa Makamu wa Rais atatoa taarifa kwa umma na kwa taifa kuhusu ratiba na mtiririko mzima wa maziko. Lakini kiufupi ni kwamba shughuli zitaanzia Dar es Salaam kwa tarehe atakazozitaja kesho. Wananchi wa Dodoma, makao makuu ya nchi, pia watapata fursa ya kuaga. Wananchi wa Mwanza watapata fursa ya kuaga na hatimaye ndani ya muda ambao atautaja kesho, kule Geita na Chato ambako ni nyumbani kwake atakakozikwa Mheshimiwa Rais, wananchi pia watapata fursa ya kwenda kuaga na maziko yatafanyika kwa tarehe ambazo kesho Mheshimiwa Makamu wa Rais atazitangaza.